Taarifa kutoka pale Libya tunaambia kwamba miili mingine ya wahamiaji 11 imepatikana katika kaburi la pamoja pale nchini Libya. Wanasema mamlaka za usalama za Libya zimefanikiwa kupata takribani miili 11 zaidi ya wahamiaji katika kaburi la pamoja kusini mashariki mwa nchi hiyo, afisa wa usalama aliambia Reuters siku ya leo hii. Jumla ya miili ambayo imepatikana katika makaburi 55 sasa imepanda hadi kufikia 39 baada ya mwanasheria mkuu kusema siku ya Jumapili kwamba mamlaka imefukua maiti za wengine 28 kaskazini mwa Kufraizi, wilaya kubwa ya kusini mashariki mwa nchi hiyo. Shirika la kimataifa la uhamiaji limesema siku ya Jumatatu kwamba miili ambayo ilipatikana katika makaburi mawili ya pamoja nchini Libya ilikuwa na majeraha ya risasi. Mji wa Kurfo uko umbali wa kilomita takriban 1700, maili 1000 kutoka katika mji mkuu wa Tripoli. Anasema kwamba tunatarajia kupata makaburi mengine katika operation hii ambayo inaendelea, alisema Mohamed Fadri, mkuu wa operation za kupambana na uhamiaji haramu katika maeneo ya jangwa. Mkuu huyo amesema miili hiyo imehesabiwa na sampuli za DNA kuchukuliwa mbele ya waendesha mashtaka pamoja na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai. Libya imekuwa ni njia ya kupita wahamiaji ambao wanakimbia mgogoro pamoja na umasikini kuelekea Ulaya kupitia njia hatari katika jangwa kubwa la Sahara pamoja na bahari ya Mediterania. Februari 6, mkurugenzi wa usalama katika eneo la Ardhi mashariki mwa Libya alifukua miili 19 kutoka katika kaburi la pamoja huko Janlarva, na shirika la Hilali Nyekundu la Libya lilifukua miili 10 ya wahamiaji katika bandari ya Dila katikati mwa mji wa Zawiya Magharibi baada ya boti yao kuzama.